The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every gods.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu? For all those who have been following these teaching programs on TV,
Kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia muktasari huu kupitia TV
and all live audience who are here with me,
na wale ambao mko mahali hapa leo,
I decided to go back to the basics, the elementary teachings,
nimeamua kurudi katika misingi ili kupata ile elimu ya mwanzo kabisa.
because that is the thing, that's the key to step up in our salvation, going in a higher level.
Kwa sababu hiyo ndio inayotusaidia ili kupanda zaidi katika safari yetu ya wokovu.
I receive a lot of questions from television audience
Napata maswali mengi sana kupitia watazamaji wa runinga
about salvation.
habari ya wokovu.
Can I get married to an unbeliever?
Je, naweza kuolewa na mtu ambaye hajaokoka?
If I've fallen and if I come back to God, do I have to be baptized again?
Je, kama nilikuwa nimeokoka nikaanguka, je, itabidi nibatizwe tena?
Will I be forgiven?
Je, nitasamehewa?
There's so many basic questions so many people have been asking me, and I know, audience, I prepared this special program for you and all those who are here.
Kuna maswali mengi sana ambayo ni maswali ya msingi ambayo watu wamekuwa wakiniuliza. Najua wewe mtazamaji na hawa wote mlioko mahali hapa, basi tutakwenda kunufaika kwa masomo haya.
So if you are following my teaching sessions, you get answers to most of your questions.
Kwa hiyo kama unafuatilia masomo haya, najua utakuwa una maswali.
Hallelujah. What about the live audience here?
Je, vipi kwa hawa ambao mko hapa?
Yes? Yes? Amen. Praise God. It's very important.
Ni muhimu sana.
Okay? Amesema vipi hapa unafaidika? Unafaidika au utafaidika? Masomo ya misingi. Hallelujah.
Amen.
Amen. Now, because of that, I know that I'm responsible to God.
Kwa sababu ya hilo, najua mimi nawajibika kwa Mungu
And I'm responsible for the audience who are asking me questions.
na ninawajibika pia kwa wale watazamaji ambao huuliza maswali.
I decided to put this program all together
Kwa hiyo nimeamua kutengeneza programu hii
so that it will help you at home and all those who are here.
ili mnufaike nyinyi mlioko hapa na pia wale mnaotazama kutoka nyumbani.
Amen. And I also encourage you to get the tapes and listen to it over and over again so that you can be strong.
Na nakutia moyo kwamba upate
DVD.
DVD ili uweze kutiwa moyo zaidi na zaidi na zaidi.
Hallelujah. You know, it doesn't matter. You can be in a church for 10 years or 15 years, you're born again. But when the wind blows, remember the story of a house built on a rock on the sand?
Unajua, unaweza ukawa kanisani kama kwa miaka 10, umeokoka muda mrefu, lakini upepo mkali unapokuja, unakumbuka ile habari ya zile nyumba ambazo zimejengwa katika mchanga?
Amen? When you see the wind blows, dhoruba ukipiga, unatikisika. Hallelujah. Amen. Sasa ile nyumba ambayo imejengwa juu ya mchanga itafanya nini?
Itaanguka.
Itaanguka. Sio kuanguka tu, itapeperuka. Hallelujah.
Amen.
Amen. Itapotea kabisa. Si ndio jamani? Sasa nyumba ambayo imejengwa katika mwamba inafanya nini? Inasimama. Hata kama kuna jaribu mapigo hapa na pale, changamoto hapa na pale, what happens? You will stand.
Utasimama.
Because let me tell you this.
Lakini hebu ngoja nikwambie hili.
When you get born again,
Unapookoka sio mwisho.
that's not the end. That's the beginning.
Huo ndio mwanzo.
When you get born again, that doesn't mean that, okay, my worries are okay, I'm fine.
Unapookoka, yani haina maana kwamba sasa mi kila kitu changu kiko vizuri, nimekaa vizuri, niko sawa.
I'm protected, I'm okay.
Mimi ninalindwa, yani niko sawa sawa.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
That's when all the trials will come to see whether you will stand or you'll run away.
Hapo ndipo inapotakiwa sasa kuona kama je, utasimama au utakimbia.
Amen. Now, after these solid teachings that I'm teaching you,
Baada ya haya masomo ya msingi ninayokufundisha wakati huu,
which will make you strong, you have to make a decision whether you want to be strong or not.
itakufanya uwe na maamuzi kwamba je, wewe uko jasiri au namna gani?
Are you understanding me? You make a decision.
Mnanielewa?
Because people can be in the church for 10, 15 years. They said, oh, I'm a mature Christian. I've been in the church for 10, 15 years. But when storm comes, you find that person who's supposed to be matured in the church runs.
Kuna mwingine atasema labda utamwona kwamba amekaa kanisani muda mrefu, miaka 10, 15, lakini inapokuja dhoruba, hapo ndipo utakapojua kama je, amekomaa kiroho au namna gani.
How many know what I'm talking about? Amen.
Nani anaelewa ninachozungumza?
Hawa wanaondoka, si ndio? Wamekomaa ndani ya kanisa for 10, 15 years, they're there, but problems happens. Oh, there's a prophet over there. He's going to prophesy over you. So what do you do?
Akisikia basi huyo unaonekana ameokoka, amekomaa kanisani miaka mingi, lakini ndio utasikia kule kuna nabii kule, ngoja niende nikamsikilize akanitolea unabii, anaondoka kanisani.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Amen. When you say matured in the Lord, I put quote and unquote maturity.
Unaposema kwamba umekomaa kiroho, mimi ninaweka alama ya kuuliza pale.
Are you understand me? Quote and unquote maturity.
Mnanielewa?
Amekomaa kweli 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 amekomaa. Hallelujah. Ninawajibika mbele za Mungu. Ndio maana niko hapa kwa kufundisha nyinyi na wale wote ambao wanatutazama katika Tanzania mzima wote na Afrika wote ambao wanafahamu Kiswahili. Mungu akubariki sana. Ninaamini kwamba mafundisho haya italeta mabadiliko kubwa sana katika maisha yako. Amen. Hallelujah. Amen. Sitaki kuwa mchoyo, inabidi nifundishe. Hallelujah. Amen. Sasa tumesema kwamba I was teaching about salvation.
Nitafundisha kuhusu wokovu.
Okay, I said man has a problem.
Nikasema mwanadamu alikuwa na tatizo.
What is the problem?
Tatizo lilikuwa ni nini?
Sin.
Dhambi.
Okay? Man has a problem is a sin. Okay, whether you are born again, whether or not born again, hallelujah. We still have sin, right? But if you are born again, when you sin, we can repent. But if you're not born again, unless you give your life to Jesus, then you will receive your forgiveness of your sin.
Uwe umeokoka au hujaokoka, mwanadamu yoyote ametenda dhambi. Lakini ukiwa umeokoka, basi unatakiwa uombe msamaha na utasamehewa. Na kama hujaokoka, unatakiwa umpe Bwana Yesu maisha yako.
Now, this sin I'm talking about is for those who are not born again.
Hizi dhambi ninazozungumzia hapa ni za wale ambao hawajazaliwa mara ya pili.
Man has a problem. His problem is what? Sin.
Mwanadamu ana tatizo na tatizo lake ni dhambi.
See, what kind of sin?
Ni dhambi zipi hizo?
Not accepting Jesus Christ as your Lord and Savior is a sin.
Kuto kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ni dhambi.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Oh, but I don't drink, I don't smoke, I am a religious person, I don't do evil to people, I'll make it to heaven.
Lakini mimi niangalie Bwana, mimi sinywi pombe wala sivuti sigara, kwa vyovyote vile mimi nitafanikiwa kwenda mbinguni.
Have you heard somebody speaking like that?
Ushasikia mtu akasema kitu kama hicho?
Yeah. So let me tell you, for all those watching at home also, listen. We all have man has a problem. The problem of man is sin. Not receiving Jesus Christ as your Lord and Savior is sin. Lying is a sin. Not praying is a sin as well.
Ngoja nikwambie, na hata wewe unayeniangalia toka nyumbani pale, mwanadamu amekuwa na tatizo na tatizo lake limekuwa ni dhambi. Kusema uongo ni dhambi, kuiba ni dhambi, lakini hata kuto kuomba pia ni dhambi.
Amen. Now, God has given a solution to this problem.
Mungu ametupa suluhisho ya tatizo hilo.
What is the solution?
Suluhisho gani?
Can somebody tell me, what is the solution?
Nani anaweza kuniambia ni suluhisho gani?
What is God's response to sin? Shirima. Okay, sit down. God's response to sin is that he wants all men to be saved. You understand me?
Mungu alichotaka, ambayo ni suluhisho la dhambi, anataka kila mwanadamu aokolewe.
When you say salvation, means to be saved, to be born again, so you get born again, BA.
Tunavyosema wokovu, tuna maana labda wokovu au kuzaliwa mara ya pili, yote ni sawa sawa.
Hallelujah. Amen. To be saved, to be born again, to be protected.
Ni kuokoka na
Kiswahili ngumu kidogo. You get saved, you get born again. Kuzaliwa mara ya pili, kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, asante.
kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili, kulindwa. Hallelujah. Chini ya wokovu, si ndio? So I read last week, okay, we ended last week at 1 Timothy chapter 2, all right?
Tulimalizia wiki iliyopita Timotheo wa kwanza mlango wa pili.
Chapter 2, okay, we read the scriptures from 4 to 6.
Tulisoma.
Hallelujah. So God's desire is for all men to be saved, right?
Kwa hiyo tamanio la Mungu ni watu wote tupate kuokolewa
Amen. Amen. Through Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo.
Jesus Christ
Yesu Kristo
is a mediator
yeye ndiye mpatanishi.
between man and God.
Mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu.
And last week I gave an example
Mara ya mwisho niliwapa mfano
about how God and man are connected.
kwa namna gani Mungu na mwanadamu wameunganika.
Not by using some different kinds of stuff where you can reach to God.
Kuna wengine wanatumia vitu mbalimbali ili kumfikia Mungu,
But we don't use different kinds of things to reach to God.
lakini sisi hatutumii hivyo vitu mbalimbali kumfikia Mungu.
The mediator between man and God is Jesus Christ alone.
Mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni Yesu Kristo.
There's no other God under heaven
Hakuna Mungu mwingine chini ya mbingu
where man can be saved in Acts 4:12.
ambaye mwanadamu anaweza kuokolewa kwao.
We read that in Acts 4:12.
Matendo 4, Matendo 4:4,
4:12.
Matendo 4:12.
Amen. And also Jesus said, I am the way, the truth, and the life, and nobody should come to the Father except through him.
Na Yesu pia akasema, mimi ndiye njia na uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba bila kupitia mimi.
John 14 and verse 6.
Hiyo ni Yohana 14 mstari wa 6.
Amen. Praise God. So we all have proven scriptures saying that salvation is only through Jesus Christ and there's no other way.
Kwa hiyo katika maandiko ndiko tunakoona kwamba hakuna njia nyingine ya kumfikia Mungu wa mbinguni zaidi ya kupitia kwa Yesu Kristo.
Are you understanding me, sir?
Mnanielewa wanafunzi?
Okay. So salvation is only one way.
Wokovu ni njia moja tu.
Hallelujah. There's no other way.
Hakuna njia nyingine.
Praise God. Only one way through Jesus Christ.
Kuna njia moja tu ambayo ni ya Yesu Kristo.
Praise God. So God desires the solution that to the sin problem is to be saved,
Kwa hiyo suluhisho la dhambi, Mungu anapenda kila mmoja apokee wokovu, azaliwe mara ya pili, kujua ukweli
to know the truth, kujua ukweli, to know the truth, and to be saved.
na kuokolewa.
Number two, I say God's response to any sin problem is to know the truth and be saved. And number two,
Tumesema hapo kwamba mwanadamu anatakiwa ajue ukweli alafu aokolewe. Namba 2,
he gave his only begotten Son, Jesus, to suffer and die for our sins.
Alimleta mwana wake wa pekee Yesu Kristo asulubishwe kwa ajili ya dhambi zetu.
John 3:16.
Yohana 3:16.
Can we go to John 3:16?
Tunaweza kusoma hapo Yohana 3:16?
What did he say?
Anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. He suffered.
Aliteseka.
Amen. He suffered and died for our sins.
Aliteseka na akafa kwa ajili ya dhambi zetu.
He said, for God so loved the world
Kwa sababu Mungu aliupenda sana ulimwengu,
that he gave his one and only begotten Son.
akamtoa mwana wake wa pekee.
Hallelujah. For who?
Kwa ajili ya nani?
For you and me.
Kwa ajili ya wewe na mimi.
To die for you and me.
Amekufa kwa ajili yako na mimi.
To die for your sin and my sin.
Amekufa kwa ajili ya dhambi zako na zangu.
To die for the whole world's sin.
Amekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima.
Jesus is the only Son of God
Yesu ni mwana pekee wa Mungu aliyekufa
who died. Amen. For our sins.
kwa dhambi zetu.
So when you believe in him,
Kwa hiyo unapomwamini
you have eternal life.
unapata uzima wa milele.
Hallelujah. We were born sinners.
Tulizaliwa tukiwa na dhambi
Right in our mother's womb.
tokea matumboni mwa mama zetu.
We were wayward and we speak lies.
Tumezaliwa tukiongea uongo.
I've covered this in part 1 and 2, so you can get your tape. I don't have to go back there again.
Sipaswi kurudi kule fundisho la kwanza na la pili, lakini unaweza ukanunua hizo kanda na
I've shared more on that, how when we are still babies, infants in our mother's womb, we commit sin.
Nimeeleza zaidi ni namna gani tunapokuwa tumboni mwa mama zetu na tunakuwa tumetenda dhambi.
We were sinners. We were born sinners.
Sisi tulitenda dhambi, tumezaliwa tukiwa na dhambi.
Hallelujah. So man is a problem.
Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na tatizo.
What is the problem? Sin is the problem.
Tatizo ni nini? Tatizo ni dhambi.
So God provided us salvation, so a solution.
Kwa hiyo Mungu akatuletea suluhisho.
He desires that all men should know the truth and be saved.
Ametamani kila mwanadamu aokolewe
Amen. And he gave his only begotten Son, Jesus,
na akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo
so that we can receive him.
ili tuweze kumpokea.
The Bible says, whoever believes,
Biblia inasema kwamba yeyote amwaminie,
he says what? Whoever believes in him.
anasema yeyote amwaminie.
When I say believe,
Ninavyosema kumwamini,
when you tell an unbeliever, do you believe Jesus?
unapomwambia mtu asiyeamini unamuuliza, wewe unamwamini Yesu?
Yes. Yes.
Atasema ndio.
Isn't that true?
Ni kweli?
Yeah? You go to any unbeliever, do you believe Jesus? Yes.
Ukimuuliza mtu, wewe unamwamini Yesu? Anasema ndio.
No, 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 no. When you say if you believe,
Hapana, hapana, hapana. Anaposema ukimwamini, maana yake unatubu
that means you repent and you turn your back against sin.
na unageuza mgongo kwa dhambi
You understand me? And you get born again.
na unazaliwa mara ya pili.
So whoever believes,
Kwa hiyo kwa yeyote amwaminie,
even the devil believes Jesus. Even the devil believes.
hata shetani anamwamini Yesu.
Hallelujah. Amen. So when I say believe,
Kwa hiyo ninaposema kuamini, ina maana
that means we must really repent of our sin
tunatakiwa kutubu dhambi
and turn our back towards sin.
na kugeuka kabisa kwa dhambi.
Believe him, that means you invite him
Unapoamini ina maana unamkaribisha
into your heart to be your Lord and Savior.
ndani ya moyo wako ili awe Bwana na Mwokozi wako.
Hallelujah. Then
Na hiyo tu,
only you'll have eternal life.
na hapo tu ndipo utakapopata uzima wa milele.
Hallelujah. Amen.
So because even devil, you believe in Jesus? Yes, I believe. You believe in Jesus? Yes, I believe. No, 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 no.
Unajua ndio hivyo, yani ukimuuliza mtu unamwamini Yesu? Ndio naamini. Unaamini Yesu? Ndio namwamini. Hapana, sivyo hivyo.
That's why when you ask somebody, are you born again? Yes, I'm born again. How do you know you're born again?
Ndio inatakiwa ukimuuliza mtu, ehe, wewe umezaliwa mara ya pili? Ndio. Lazima muulize, ehe, ulizaliwaje mara ya pili?
You understand? It's important. Nothing wrong to us.
Mnaelewa, ni muhimu sana.
Hallelujah. Don't feel bad.
Usijisikie vibaya, muulize.
Praise God. And let's go to Romans 5 and verse 8 too.
Hebu twende kwa Warumi
5.
5.
5 and verse 8.
Warumi 5 mstari wa 8.
But God demonstrates his own love towards us in that while we were still sinners, Christ died for us.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Hallelujah. Jesus died for the whole world.
Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima.
It doesn't matter what color you are.
Haijalishi wewe una rangi gani.
White, black, yellow, whatever, brown.
Wewe ni mweupe, mweusi, wa njano.
Christ died for all.
Yesu alikufa kwa ajili ya wote.
Because all were born sinners.
Kwa sababu wote tuzaliwe katika dhambi.
Hallelujah. But they say, oh, but I was born a Christian. Nobody is born a Christian.
Lakini wengine anasema, mimi mnajua nimezaliwa Mkristo. Hakuna aliyezaliwa Mkristo.
Am I talking to somebody? Hello?
Naongea na mtu.
Did you hear people say I'm born a Christian?
Ushasikia mtu anasema nimezaliwa Mkristo?
Eh? Uh-huh. These are religious people.
Hao ni wale wenye dini.
Okay? You can be in a Christian background maybe, but I want to tell you that all were born sinners.
Unaweza ukawa umetokea katika mazingira ya watu wa dini, lakini nataka nikwambie hivi, wote tulizaliwa katika hali ya dhambi.
Amen? We were born sinners.
Tumezaliwa tukiwa wa dhambi.
Even though you're born in a Christian home,
Hata kama umezaliwa katika nyumba ya Wakristo, wote tumezaliwa tukiwa na dhambi.
we were all born sinners. For instance, your parents are born again.
Kwa mfano, wazazi wako wameokoka.
Are you automatically born again? Huh? Are you automatically born again?
Kwani na wewe utakuwa umeokoka?
Huh? Why?
Kwa nini?
Huh? Why?
Kwa nini?
Why? My parents are born again, so I'm also born again.
Wazazi wangu wameokoka, kwa hiyo na mimi pia nimeokoka.
Yeah? Yes? Why?
Kwa nini?
Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako na kumwamini kwamba yeye alifufuka utaokoka.
Tumekubaliana? Tumekubaliana? Lazima huyu akiri yeye ni mwenye dhambi. Hallelujah. Haijalishi kama amezaliwa kwa wazazi ambayo wameshaokoka. Sio automatic. Si ndio? Salvation is not automatic.
Wokovu sio automatic.
Yaani hivi hivi. Si ndio? Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja. Amen. So Jesus demonstrated his love to us while we were still sinners. He died for us.
Kwa hivyo Yesu alionyesha upendo wake kwetu sisi kwa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
I'd like to go back to 1 Timothy chapter 2.
Napenda kwenda tena kwa Timotheo wa kwanza 2 mlango wa 2 ule.
Read from 5 and verse 6.
Hebu ngoja tusome kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 6. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Hallelujah. For there's one God and one mediator between God and man, the man Jesus Christ, who gave himself as a ransom for all to be testified in due time. Hallelujah.
Amen.
Amen. So Christ gave. Say he gave.
Hebu sema Yesu alitoa.
He gave himself
Alijitoa mwenyewe
for me.
kwa ajili yangu.
While I was still a sinner,
Kwa sababu mimi nilikuwa ni mwenye dhambi,
he still died for me.
kwa hiyo akafa kwa ajili yangu.
Because he loves me.
Kwa sababu ananipenda mimi.
Hallelujah. Now close your eyes.
Hebu funga macho yako.
Think about yourself.
Hebu jifikirie mwenyewe.
Can you imagine?
Unaweza ukafikiria?
Even all those at home.
Na nyie mlioko nyumbani, funga macho yako.
Close your eyes. Think about yourself.
Jifikirie mwenyewe.
Are you worthy really for him to die for you?
Hivi ni kweli una thamani ya mpaka Yesu afe kwa ajili yako?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who am I?
Mimi ni nani?
Why should he die for me?
Kwa nini afe kwa ajili yangu?
Why?
Kwa nini?
I was a sinner.
Mimi nilikuwa mwenye dhambi.
I did so much of evil before God.
Nimefanya vitu vibaya mbele za Mungu.
I don't expect this.
Sikustahili.
I don't expect this.
Sikustahili.
Think about yourself.
Hebu jifikirie mwenyewe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Sometimes I sit down and I cry.
Wakati mwingine hukaa chini mimi na kulia.
God,
Mungu,
you love me that much
unanipenda kiasi hicho?
that you died for me?
Ukafa kwa ajili yangu?
Am I worth?
Kweli mimi ni wa thamani kiasi hicho?
Oh, Jesus.
Oh Yesu.
Oh, Jesus.
Oh Yesu.
Oh, Jesus.
Oh Yesu.
How much I appreciated him.
Ni kiasi gani ninakuthamini?
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
Look at me.
Asante Yesu.
Did you think about that?
Umefikiria kuhusu hilo?
How many thought about it?
Wangapi wamefikiria kuhusu hilo?
Thought about this before?
Hebu nyoosha mkono wako.
How many of you thought about this before?
Nani ameshawahi kufikiria kuhusu hili?
Me? How come? I'm a sinner. He died for me?
Mimi mwenye dhambi amekufa kwa ajili yangu.
Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. While I was still a sinner,
Wakati niko katika dhambi bado,
he demonstrated his love.
alinionyesha upendo wake.
And he gave his son.
Akatoa mwanawe.
He gave himself as a ransom
Akatoa mwana wake wa pekee
for me.
kwa ajili yangu.
Hallelujah. Kila mtu tuna ushuhuda, si ndio? Hatustahili, lakini yeye amenipenda. Amen. Sijastahili, lakini yeye amenipenda.
Penda.
Haijalishi nilikuwa wapi, haijalishi nilifanya nini. Hallelujah. Amen. Because of what? Love. Say love.
Kwa ajili ya nini? Upendo. Sema upendo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Now, the third part,
Jambo la tatu,
God's response to any sin problem is he provided salvation because of his love for us.
akatupa sisi wokovu kwa ajili ya upendo alionao kwetu.
What is salvation?
Wokovu ni nini?
Salvation is a gift.
Wokovu ni zawadi.
Say gift.
Sema zawadi.
You were given a gift. Tell your neighbor you're given a gift.
Mwambie jirani yako wewe umepewa zawadi.
Hallelujah. Salvation is a gift from God. Gift of God.
Wokovu ni zawadi, zawadi iliyotoka kwa Mungu.
Go to Ephesians 2, verse 8 and 9.
Soma Waefeso 2 mstari wa 9,
8 and 9.
mstari wa 8 na wa 9.
Salvation is a gift from God, okay? When we talk about salvation, to be born again, to be protected, to be saved. And what is all about salvation is a gift. Praise God.
Tunaongea habari ya wokovu na kulindwa, lakini kinachozungumziwa hapa ni zawadi.
It's a great. Go to Ephesians 2, verse 8 and 9. It says, For by grace you have been saved through faith, that not of yourselves, it is a gift of God, Not of good works, lest anyone should boast.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafasi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Underline the word gift.
Hebu pigia mstari lile neno kipawa.
Okay? It is a gift.
Ni zawadi.
Amen. What is salvation? It's a gift from God.
Wokovu ni nini? Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu
Okay, and not of yourself.
na sio ya kwako.
Amen. Hallelujah. Now, can good works save you?
Je, matendo mema yanaweza kukuokoa?
Hello? Yes, no. Can good works save you?
Je, matendo mema yanaweza kukuokoa?
Why not?
Kwa nini?
Why not?
Kwa nini hapana?
Kwa sababu haujamkiri mwenyewe kwamba Bwana kuwa mwokozi wako.
Kwa lazima akiri. Lakini I don't drink, I don't smoke, I don't cheat, I don't lie, I don't fornicate, adultery, whatever. I don't do all kinds of things.
Sisemi uongo, sinywi pombe, wala sifanyi uzinzi, sifanyi vitu vyovyote vibaya.
I go to church.
Naenda kanisani,
I pray every Sunday.
ninaomba kila Jumapili,
I help the poor.
ninasaidia maskini,
I give to the needy.
nawasaidia wale wenye uhitaji,
I give to the widows.
ninawapa wajane, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says true religion
dini iliyo njema
is to what?
ni nini?
Take care of the widows and orphans.
Kuangalia wajane.
I am doing all this every year during Christmas
Ninafanya yote haya kila wakati, kila mwaka, wakati wa Christmas ninagawa hizo zawadi,
or during Passover.
au wakati wa Pasaka
Hello? Eh? I'm doing all this, so
nafanya hivyo. Kwa hiyo
I'm doing good.
nafanya vitu vyema, nitaenda mbinguni.
I'll go to heaven. Okay? Yes. Yes. Huh? Yes, no.
Ndio, hapana?
Huh? I can't hear you. Yes, no.
Siwasikii. Ndio, hapana?
No.
Yes. Oh, but then the Bible says,
Mbona Biblia inasema hivyo?
hi at home. You speaking the same language?
Ninalo tumaini.
Hallelujah. We're speaking the same language, I'm saying.
Je, tunaongea lugha moja au?
Hallelujah. But you see, good works can never save you.
Sikiliza, matendo mema hayawezi kukuokoa.
It is by grace.
Ni kwa neema.
Say grace.
Sema neema.
Grace through faith.
Neema kupitia imani.
Amen. Grace through faith. Now, without faith, it's impossible to please God.
Bila imani huwezi kumpendeza Mungu.
You understand me?
Mnanielewa?
So how can you please God?
Sasa utampendezaje Mungu?
By faith.
Kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
You heard the message of salvation.
Umesikia ujumbe wa wokovu?
I speak to all those at home too.
Naongea na wewe pia unayeangalia kwenye runinga.
Jesus is the only way.
Yesu ndiye njia pekee.
He is the only Son of God
Yeye ndiye mwana pekee wa Mungu aliyekufa kwa ajili yetu na akafufuka na hata sasa yu hai.
who died for us, and he rose from the dead, and he is still alive. Amen. So you believe the person who's not dead but who's alive.
Kwa hiyo humwamini mtu ambaye amekufa, unamwamini mtu ambaye yu hai.
Where is it written? In the Bible.
Imeandikwa wapi? Kwenye Biblia.
The Bible is the true word of God.
Biblia ndilo neno la kweli la Mungu.
Hallelujah. So it is by the grace of God we are saved.
Kwa hiyo ni kwa neema ndiyo maana tumeokolewa,
Grace through faith.
kupitia neema na imani,
Amen. It's not of good works
na wala si kwa ajili ya matendo mema
so that we can boast.
kwamba tutajivunia nayo.
Hallelujah. We don't boast because you did good.
Hatujivuni kwa sababu tumetenda matendo mema.
I speak to all those at home.
It doesn't matter how much good you did to the poor or the widows or whoever, or the street children.
Naongea na wale walioko nyumbani. Haijalishi umefanya matendo mangapi mema kwa wajane, kwa masikini na wale wenye uhitaji.
But listen, good works
Lakini sikiliza, matendo mema
will be good
yanakuwa mema
to perform
kuyatenda
after you're born again.
wakati umeshaokoka.
You understand me?
Mnanielewa?
Amen? Now, the unbelievers do good. They think that by doing good, they're earning their way to go to heaven.
Kwa hiyo wale wasioamini hutenda matendo mema wakidhani kwamba matendo mema ndiyo yatawapeleka mbinguni.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
You must do good works.
Ni kweli ni sawa ukifanya matendo mema
After you get born again,
wakati umeshaokolewa mara ya pili.
go and serve the widows, serve the orphans. Now, I'm not saying those who are not born again, if you're doing to stop it. No.
Nisisemi kwamba wale ambao hawajaokoka wasiendelee kufanya vitu hivyo, hapana.
You do it, but right now you heard about salvation.
Unafanya ndio, lakini sasa hivi umeshasikia habari njema ya wokovu.
Receive Jesus and continue to do.
Mpokee Yesu na endelea kufanya vile vitu vyema.
You understand me? Because God keeps a record of everything that you do.
Unanielewa? Kwa sababu Mungu huweka kumbukumbu kwa kila jambo unalolitenda.
Amen. So praise God for all those who are watching me.
Kwa hiyo wale wote mnaoniangalia, kama hujaokolewa
If you're not born again, you think by good works you can be saved, you can go to heaven.
na kama unafikiri kwamba kwa matendo mema ndio yatakupeleka mbinguni,
You've been doing good and been helping the poor, the widows, you're doing everything.
unasaidia wajane, wale wa masikini na wenye uhitaji,
You are helping them.
unawasaidia.
But today you're hearing about the message of salvation.
Lakini leo unasikiliza ujumbe wa wokovu.
Get saved
Okoka
and continue to serve the community.
na uendelee kuhudumia jamii.
Hallelujah. Amen.
Amen.
So that your works, because you didn't know about salvation,
Ili kwamba sasa hivi hizo kazi zako, na kwa sababu ulikuwa hujajua kuhusu wokovu, haukujua,
you didn't know, you thought by doing good you can go to heaven.
ulifikiri kwa kufanya mema ndio utakwenda mbinguni, haukujua.
No, you didn't know. That right now you know, you're watching this program, you're hearing my teachings.
Lakini sasa unajua, unaangalia programu hii na unafuatia mafundisho haya, ni kupitia kwa Yesu Kristo,
It's through Jesus Christ. Hallelujah. Amen. It's by grace.
ni kwa neema.
You know, we all need grace in our life.
Unajua tunahitaji neema tu katika maisha yetu.
Without grace, we would have been dead long time ago.
Bila kuwa na hiyo neema tungekuwa tumekufa siku nyingi.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa?
His grace has kept us.
Ni neema tu ndio inayotuweka.
Somebody has been praying for us.
Yuko mtu ambaye alikuwa akituombea.
Somebody has witnessed to us
Kuna mtu ambaye alikuwa akituombea,
who was sent by God.
ambaye alikuwa ameokolewa.
So God is speaking to you right now.
Kwa hiyo Mungu anaongea na wewe sasa hivi.
All those who are watching me, if you're not born again, it's never too late.
Wale wote mnaoniangalia, kama hujaokolewa, haujachelewa.
Receive Jesus.
Mpokee Yesu.
Decide to receive Jesus.
Jiamua kumpokea Yesu.
Then continue to do good.
Alafu endelea kufanya matendo mema.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So you don't have to say, oh, because I'm doing good, I don't drink, I don't smoke, I don't do this, I don't do that, I'm helping the society. My brother, my sister, it will not help. It will only help you after giving your life to Jesus Christ.
Usifikiri kwamba kwa sababu hutendi dhambi na unafanya matendo mema, unasaidia watu, kwamba ndio itakuwa tiketi ya kwenda mbinguni. Kaka yangu, dada yangu, ni kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo mpokee Yesu.
Hallelujah. Not of good works, lest anyone should boast.
Sio matendo mema yanayokupeleka mbinguni.
Let's go to Romans 6 and verse 23.
Hebu tuende kwenye Warumi 6.
I like to read 23b, the second part.
Ningependa tusome ule mstari wa 23, kile kipengele cha pili,
B. It said, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
ambayo inasema, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Draw a line, gift.
Hebu pigia mstari karama.
It's a gift. And this gift is free.
Hii ni zawadi, ni karama, na hii karama hii ni bure.
Say free.
Hebu sema bure.
You don't have to pay anything.
Yaani huna haja ya kulipa chochote.
He paid for you.
Ameshalipa.
Jesus paid for you.
Yesu amelipa kwa ajili yako.
Amen. He went to the cross.
Amekwenda msalabani.
He paid the price of sin for you and me.
Amelipa deni ya dhambi kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Amen. He paid the price.
Amelipa
Amen. For you and me. So it's free of charge.
kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
So the gift is free of charge.
Kwa hiyo zawadi ni bure.
So you don't have to argue.
Kwa hiyo huna haja ya kubishana.
What are you fighting for to get born again? You know, people fight to get born again. Some people, they fight.
Hauna haja ya kupigana, kubishana kwa ajili ya wokovu.
I speak to all those at home.
Naongea na wale pia walioko nyumbani.
There's no need to fight to get born again.
Huna haja ya kubishana na kugombana kwa ajili ya wokovu.
It's free.
Ni bure.
It's a free gift.
Ni zawadi ya bure.
If you read the top part of Ephesians 6:23, it says, for the wages of sin is death.
Kwa ukisoma katika kile kitabu cha
The top part of the same scripture, Ephesians 6 and verse 23.
ukisoma ile sehemu ya juu ya mstari ule ule Efeso 6 mstari wa 23, utaona kwamba inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen? So wages of sin is death.
Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. You can be doing everything good. You can be so nice, but still we have a problem, which is sin.
Unaweza ukafanya vitu vyote vyema ukawa ni mzuri sana, lakini bado tatizo la lipo ambalo ni dhambi.
Amen. The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
But the gift of God
Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele.
is what? Eternal life. Say free.
Sema bure.
Say free.
Sema bure.
I speak to all those at home. You don't have to argue with any other Christian who come and talk to you about Jesus.
Naongea na wale walioko majumbani pia, huna haja ya kubishana na mtu kuhusu Kristo.
It's free.
Ni bure.
Praise God. He gave himself.
Bwana asifiwe. Ametoa.
He gave for you because he loved you.
Ametoa kwa ajili yako kwa sababu anakupenda.
God so loved you.
Mungu amekupenda sana wewe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Okay. The last point on this section.
Sehemu ya mwisho ya mafundisho haya.
Okay, salvation is the gift of God.
Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu.
And number 2, salvation brings deliverance, healing,
Wokovu unaleta
deliverance, ukombozi, healing,
ukombozi, uponyaji, ulinzi
safety, and peace of mind.
na amani.
So many things you can add, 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 add. So many.
Unaweza ukaongeza vingi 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 vingi.
Salvation brings so many things: preservation, soundness of mind, peace of mind,
Wokovu unaleta vitu vingi, unaleta utulivu wa akili,
protection, healing, safety.
unaleta amani, unaleta utulivu,
Amen. Protection,
unaleta ulinzi.
safety. I don't know Kiswahili, safety, protection, I think it's almost the same. Praise God. All right, let's go to scriptures.
Hebu twende kwenye maandiko.
1 Peter 2:24.
2 mstari wa 24.
Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Hallelujah. By his stripes you were, say were, healed, were, were.
Kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa.
You were. Amen? Means you are already healed.
Ina maana umeshaponywa.
Amen? Say, I'm healed already.
Sema nimeshaponywa tayari.
Now, if all of us
Na kama sisi sote
would be serious in the teachings of salvation
tungekuwa tunamaanisha katika mafundisho ya wokovu
and take every scripture and apply in our lives,
na kuchukua kila mstari na kuutendea kazi katika maisha yetu,
sickness cannot rule your body.
magonjwa yasingeweza kutawala miili yetu.
Are you understanding me?
Unanielewa?
The problem why we get sickness, we get sick,
Sababu kwa nini tunapata magonjwa?
is because we are so used to God.
Kwa sababu tumemzoea Mungu.
Am I talking to somebody? Am I talking to somebody?
Naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa?
Amen. You know the scripture that by his stripes I'm healed.
Unajua maandiko kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
You were. The Bible said you were.
Biblia inasema umesha,
What is it? It says in Swahili.
na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Mliponywa means what? You were already healed.
Ina maana nini? Kwamba tayari umeshaponywa.
Amen. Hallelujah. Amen. Now, we can get sickness and disease. Of course we can.
Hatuwezi kuwa tunapata magonjwa.
We can. We can.
Tunaweza kuwa tunapata magonjwa.
Why?
Kwa nini?
Excessive of eating food.
Labda kula chakula kilichozidi.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Too much sugar, too much fats, too much of everything can bring sickness, right?
Sukari nyingi, mafuta mengi.
Hello, am I talking to somebody?
Naongea na mtu hapa?
Wow, bila mafuta, yani ile nyama choma bila mafuta. Ooh, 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 ooh. Tamu kweli, eh? I say.
Chips.
Yeah, chips mayai, sijui nini, mafuta mafuta, si ndio? Eh? And then what happens?
Na nini kinatokea?
So you see, food is good, but everything has to be done in a balance.
Chakula ni chakula, lakini kila kitu kinatakiwa kiliwe kwa kiasi.
Amen? 4 teaspoons of sugar in a cup of tea. What do you think?
Ukaweka vijiko 4, unafikiri kitu gani kitatokea?
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu hapa?
Hello? Do you know that I got delivered from sugar a long time ago?
Unajua mimi nilishaponywa kuhusu sukari siku nyingi sana.
It's not that I'm ill. Sio kama napenda sana sukari. You know, when you have coffee, you put two teaspoons, even with milk.
Unajua kama unakunywa kahawa unaweza kuweka vijiko 2 hata kama ina maziwa.
You know, it's nice to drink like that, right?
Ni sahihi kunywa hivyo.
But when I went to America, when I was preaching,
Wakati nilipokwenda Marekani, wakati nikihubiri,
and we've been praying for so many people who have got a problem with the heart, with problem sugar, diabetes, and all kinds of sicknesses. People are coming fat like this in front of you to be prayed for.
nilikuwa naombea watu wengine wana matatizo ya moyo, wengine wana kisukari, watu wamenenepa, wanakuja mbele yako wanataka uwaombee.
And I prayed for deliverance, prayed for deliverance, prayed for deliverance.
Na unaomba wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe.
Then I go back to my room.
Nikaenda nikarudi chumbani kwangu.
There you are, the people who took care of us brought so much of pies, sweet pies.
Kwa hiyo wale ambao wenyeji wetu wakawa wameniletea, kuna kitu kinaitwa pie ambacho kina sukari nyingi.
Pumpkin pies, strawberry fruit cake, strawberry cheesecake, and everything right there on my table.
Kila kitu kililetwa pale, yani kuna strawberry pie, kuna cheese pie, yani vitu vitamtamu.
Yaani vitu tamu tamu, sema majaribu.
Najaribu.
Si hapa nimefanya maombi, si ndio? Nikemea mapepo yote, sijui nini ya sukari, magonjwa yote, si ndio? Na hapa nimerudi nyumbani mtihani kweli kweli. Sasa vitu vitamu tamu hiyo. These are the things which make these people to be fat and sick.
Hivi ndivyo vitu ambavyo niliona kwamba ndio vinawafanya hawa watu wakawa wagonjwa hawa. Lakini mimi niliingia kwenye majaribu kwa sababu vilikuwa vinapendeza machoni.
Then I said, Lord,
Nikasema, Mungu,
I'm going to have a piece of cake,
ninakwenda kula kipande cha keki, lakini
but no sugar in my coffee.
sitaweka sukari kwenye kahawa yangu.
How about that?
Unaonaje hiyo?
Eh? Yeah, I have to compromise.
Ilibidi na mimi
Yeah, I have to compromise.
nishiriki.
Or else I'll become sugar diabetic that them, like them.
Au la, na mimi nitakuwa na shida ya kisukari kama wao.
You understand me?
Mnanielewa?
So we all have to have a break. Sema break hapa mdomoni. Amen. Unakula sana, trrr, break, stop. Don't eat anymore. Hallelujah. Amen. Now, when you say by his stripes you were healed,
Unaposema kwa kupigwa kwako nimeponywa,
you have the right of healing.
unao uponyaji tayari.
Amen.
I'm healed already.
Nimeponywa tayari.
But what am I sick?
Lakini kitu gani ninachokiona?
But sometimes it can be a trial to you to see your faith.
Saa zingine inakuwa ni jaribu kwa imani yako.
Amen. Whether you will trust God,
Hata kama unamwamini Mungu
or you'll say, oh God, why am I sick? Then the devil says, see, you're a Christian. See your own God.
au unasema Mungu wangu nifanyeje hapa? Na shetani naye anasema aha, unakiona hicho eh?
Where's your God here? Where's your God? He said he loves you.
Mungu wako yuko wapi?
Oh, he died for you? Where is he?
Si unasema Mungu wako yuko wapi?
Why can't he heal you?
Si ulisema amekufa kwa ajili yako?
Tell your neighbor, don't take the scriptures very lightly.
Mwambie jirani yako usichukulie maandiko kiwepesi.
Because he said, by his stripes you were healed.
Kwa sababu unasema kwa kupigwa kwako nimepona.
Amen. Now, that doesn't mean you eat, eat, and you eat. And then you say, the Bible says, the Bible says, the Bible says.
Unakula, unakula na kulaga, alafu unasema Biblia inasema.
You need to use wisdom.
Biblia inasema. Tumia hekima.
Amen. Mwambie kila kitu lazima kuwa na kiasi. Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. So he brings healing. Go to Matthew 8:17.
Hebu twende kwenye Mathayo 17.
A confirmation from Prophet Isaiah.
Hii inatoa usahihi wa Nabii Isaya.
Okay. Matthew 8, verse 17.
Mathayo 8 mstari wa 17.
That it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, He took our infirmities and bore our sicknesses.
Ili litimie lile neno lililonenwa na Nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Took our infirmities and bore our sicknesses.
Ameutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
He took upon himself.
Aliyachukua yeye mwenyewe.
He bore it himself.
Aliyabeba mwenyewe
Hallelujah. For you and me.
kwa ajili yako na mimi.
Every sickness, every disease, every pain.
Kila ugonjwa, kila maradhi na kila maumivu.
Praise God. You can read that in Isaiah 53
Kwa hiyo unaweza kusoma pale Isaya 53,
from verse 4 to 5 also.
Isaya 53 mstari wa 4
That's one.
na wa 5.
Surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we esteemed him stricken, smitten by God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Hallelujah. His body was beaten,
Mwili wake ulipigwa
and his body was broken in pieces.
na mwili wake ulivunjwa vunjwa vipande vipande.
That's how we were.
Sisi ndivyo tulitakiwa tuwe.
Hallelujah. But his body went through the pain, went through the suffering
Lakini mwili wake uliingia kwenye maumivu, uliingia kwenye mateso kwa ajili ya kwako na mimi.
for you and me. Hallelujah. He was wounded for you and me.
Aliumizwa kwa ajili ya wewe na mimi.
So by his stripes we are healed.
Ndio kwa kupigwa kwake sisi ndio tumepona.
Hallelujah. Amen. Are you understanding?
Mnaelewa?
So if you're sick, you got the right to pray over it. But make sure that you understand the scripture properly and live by the word.
Kwa hiyo ukiwa unaumwa unaweza ukatumia maandiko haya, lakini hakikisha unayaelewa na unayatumia.
Hallelujah.
Okay, I'm going to finish up. Let's go to Hebrews 2 and verse 14.
Nakwenda kumalizia, hebu tusome Waebrania 2.
2 and verse 14.
Waebrania 2 mstari wa 14.
All right. Inasmuch then as the children have partaken of flesh and blood, he himself likewise shared in the same, that through death he might destroy him who had the power of death, that is the devil.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Who? Destroy who? Satan.
Ili amharibu nani?
That's why. That's why we are safe.
Ndiyo maana sisi tumeokolewa.
We have safety. We have preservation. We are protected.
Sisi tumelindwa.
Why?
Kwa nini?
Jesus has destroyed Satan.
Shetani Yesu amemharibu Ibilisi.
Hallelujah. Jesus had to partake this. He has to go through this.
Yesu alitakiwa alibeba haya.
Why?
Kwa nini?
Because Satan, before, he was holding the power of death.
Kwa sababu shetani kabla alikuwa ameshikilia nguvu ya mauti.
So Jesus has to go through death, partaking of the flesh and blood.
Kwa hiyo Yesu alipitia maumivu,
Okay? Partaking of the flesh and blood.
alishiriki damu na mwili,
Hallelujah. He has allowed his body to go through this.
aliruhusu mwili wake upitie haya.
He has to die
Alitakiwa afe ili aende.
so that he can go. Go to Hades. When he died, he went to hell. He took from the devil the keys.
Alipokufa alikwenda kule kuzimu, akachukua ufunguo kwa Ibilisi,
He took it away from the devil.
akauchukua kutoka kwa Ibilisi,
Because the devil held the keys of death.
kwa sababu Ibilisi alikuwa na ufunguo wa mauti.
In order for Jesus to conquer,
Ili Yesu aweze kushinda, alitakiwa kufa, alitakiwa kwenda kule kuzimu, anyang'anye ule ufunguo kutoka kwa Ibilisi na akatupa sisi.
he has to die. He has to go to hell. Grab the keys from the devil. And he gave it to us. Hallelujah. That's why today we are protected.
Ndio maana leo tumelindwa,
We are saved.
tumeokolewa.
Praise God. So you have the keys.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo unazo funguo.
Where are your keys?
Ufunguo wako uko wapi?
Ask you know, where are your keys?
Muulize jirani, ufunguo wako uko wapi?
Have you returned to the devil?
Muulize, umerudisha kwa shetani?
Have you returned to the devil? Huh? You have it?
Hebu muulize.
You sure?
Muulize, unao?
So why did you walk as though you have the keys?
Kwa nini hutembei kama unao ufunguo?
Hello, better talk to somebody. We have the power, we have the anointing, we have the keys to destroy every works of the devil.
Naongea na mtu hapa. Tunazo nguvu, tunayo mafuta, tunao uweza wa kuharibu nguvu zote za shetani.
You understand me? That's why we speak to the ground.
Mnanielewa? Unaweza ukaongea na ardhi
Hallelujah. Because you got the keys.
kwa sababu unazo funguo.
If you don't have the keys, you cannot speak to the ground.
Kama huna funguo huwezi kuongea na ardhi.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
Yes, you have power. You must know the power that you have.
Unazo nguvu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Okay, one last scripture. Hallelujah. I'm with all those at home, I believe you're enjoying these teachings.
Andika la mwisho, na natumaini pale nyumbani na nyinyi mnashiriki na sisi.
Colossians 1, 13 to 14.
Wakolosai wa kwanza mstari wa 13 na 14.
Oh, Ramashikiriandarababashikir. He has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of His love, in whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Hallelujah. He has delivered us from the powers of darkness. Hallelujah.
Ndiyo, alitufungua katika nguvu za giza.
He went to Hades, he took the keys.
Alikwenda kuzimu akachukua funguo, akakupa wewe, akakufungua wewe.
He gave it to you. Delivered you.
From the powers of darkness.
kutoka katika nguvu za giza.
Praise God. Redemption. Say, I'm redeemed.
Sema nimefunguliwa.
I have the keys.
Ninao ufunguo.
Now, these keys are only for born-again Christians.
Sasa ufunguo huu ni kwa watu ambao wameokoka tu.
I speak to all those at home. If you want the keys,
Naongea na wale ambao wako nyumbani. Kama unataka funguo,
you need to give your life to Jesus.
unatakiwa kumpa Bwana Yesu maisha yako.
He is the only one who can redeem you.
Yeye peke yake ndio anaweza kukukomboa.
He gave himself as a ransom
Amejitoa yeye kama dhabihu kwa ajili yako na mimi.
for you and me. So you must believe Jesus Christ as Lord and Savior.
Kwa hiyo unatakiwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako.
He is the only one who gave himself.
Ni yeye peke yake ndio amejitoa mwenyewe.
He died.
Alikufa,
He was beaten. He was bruised all over.
alipigwa, aliteswa
So that you and I can have the rights.
ili mimi na wewe tupate haki.
Amen. Praise God. Amen. Whatever you bind on earth will be bound in heaven.
Chochote unachokifunga duniani na mbinguni kinafungwa.
Whatever you loose on earth will be loosed in heaven.
Chochote unachokifungulia duniani na mbinguni kinafunguliwa.
This is the authority given to us.
Hayo ndio mamlaka aliyotupa sisi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Oh, what an excitement it is to know the Lord.
Kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni kumjua Bwana.
Hallelujah. Are you happy you know the Lord?
Umefurahi kumjua Bwana?
All those at home,
Na nyinyi ambao mko nyumbani,
I'm continuing this series next week.
ninaendelea na mafundisho haya wiki ijayo.
I haven't finished yet.
Bado sijamaliza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. It's enough for today.
Kwa leo yatosha.
I believe you enjoyed this program. If you have any questions, write to me. Amen. I'll try and see how I can help you answer your questions. And also,
Najua umeangalia, umefuatilia mafundisho haya na najua una maswali mengi, basi waweza kuniandikia.
amen. But I know that you've been getting something, all right? So many of your questions have been, so many of your questions have been answered here.
Najua kwa vyovyote umepokea kitu. Maswali mengi ambayo mlikuwa mkijiuliza najua yamejibiwa.
Yet, you had questions that I answered today? Una maswali, si ndio? Leo umejibiwa, si ndio? Asante. And the same thing at home. God bless you. See you next week. Same time. Enjoy salvation. Enjoy being in the Lord. Amen. The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every god.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu?